Nini ilikufanya ukabadilisha kanisa? Nini ilikufanya ukabadilisha kanisa?
Kwa sababu saa ingine vitu ya Ukristo huwezi elewa. Nilisikia tu roho yangu ni kama iko na mwito wa kwenda pale.
Huyu namrudisha kwao leo. Namrudisha kwao leo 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 leo. Hao watu wanaenda huyu anashindaka kanisani. Sunday atokangi kanisa. Acha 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 kulialia hapa wewe. Acha kulialia. Uko sorry, uko sorry ya nini? Wakati ulikuwa unalala na upasta hapa hivi, wakati ulikuwa unalala na upasta hapa hivi.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine, and if you are quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different day, throughout different episodes. Now, like we always maintain, this is a home where you learn how to survive in marriage, how to read red flags, when to leave, when to quit, or probably how to stay forever. Today's them, tomorrow could be you, but God knows how strong will you be when your time reaches. Sitaongea mengi sana na nashukuru sana mmeweza kukuja because this was a very crucial matter. That is why I called you up early in the morning tuongee story yote yamefanyika na yamekuwa yakifanyika, hata sijawaitia vita ama kuwagonganisha, but tunajaribu kupata suluhisho juu bila suluhisho na mko na watoto watatu, it is a bad thing. And I will start with the victim. Mzee, maybe uniambie safari yako na bibi yako maybe imekuanga aje ndio tufike pale tumefika leo.
Ni sawa, ni sawa, asanti. Asanti kwa kutuita hapa leo tena. Uh, si nasikia si yuko sawa kabisa, lakini tajaribu kuzungumza juu sikuwa kwanza nataka kuzungumzia hii maneno kabisa, sikuwa nataka kuizungumzia kabisa kutoka ile jana. Juu hata sijarudi kwa nyumba ukiniangalia hivi leo sijarudi kwa nyumba. Nilikuwa nataka kwanza akili yangu itulie, sikuwa nataka kuizungumzia hii maneno sasa hivi, but naweza jaribu tu nizungumzie kidogo ndio at least uelewe. Unajua jana hukuelewa mambo mingi, jana sikukuelezea mambo mingi juu jana tukuongea sana venye mambo ilikuwa, venye mambo ilianza yote, so nataka tu nikuelezee at least ujue, ndio hata wewe uone, ndio hata wewe kutoka pande yako uone hata wewe sasa ni kama hata wewe utanisaidia hata kutatua pia wewe utanisaidia at least na some advice, sababu mimi sijalala leo usiku yote, nimekuwa kwa mawazo, nimekuwa kwa mawazo kabisa, kinafikiria huyu. Nikianza na kwenye tulipatana na yeye huyu mama Nadia huyu, tulipatana na yeye, tulipatana na Nakuru. Nakuru ndio tulikuwa tunakaa hiyo wakati. Mi nilikuwa nafanya kazi hapo na kampuni fulani hapo hivyo ya ujenzi, ilikuwa ni ya ujenzi, ndio mambo nimesomea, ni mambo ya ujenzi. So nilimpata yeye hiyo wakati alikuwa hapo na alikuwa anauza hizi mitumba hizo mtumba hizo, alikuwa hizo naenda wanaleta hiyo beli kutoka hiyo kama ni hapa Nairobi ama Mombasa, anakuja anaziuza hapa Nakuru. Sasa hapo ndio tulipatana na yeye, sababu mi nilienda kununua tu nguo siku ya kwanza hivyo, tukakuwa marafiki hivyo hivyo, ndio tukapata uhusiano yetu imeanza. Sasa tulipatana na Nakuru, hapo ndio tulianzia mambo safari yetu yote. Hiyo ilikuwa 2016 ikienda kuisha hapo hivyo, ilikuwa 2016 ikienda kuisha ndio tulipatana na yeye. Ilikuwa hata naweza kumbuka, ilikuwa tulianza kuongea hapo, ilikuwa kitu December 2016 ikienda kuisha. Sasa by 2017 sasa tulikuwa tushaanza sasa, uhusiano ilikuwa ishakuwa strong, ile ananitembelea sababu hiyo wakati yeye alikaa alikuwa anaishi na mamake bado. Sasa alikuwa yeye anakuja ananitembelea, Weekend hivyo hivyo tunakaa. Sasa hadi wakati nilipata kazi sasa Nairobi sasa na kampuni ya Coca-Cola. Ndio sasa juu tulikuwa tushakaa tu bond yetu juu nilipata kazi pia after tumekaa na yeye miezi kama 8. So tulikuwa tushaelewana, alafu nilikuwa nimeona ni msichana alikuwa mzuri, alafu ni mtu alikuwa anapenda kanisa na mimi nilikuwa nataka tu mtu anapenda kanisa. Sasa nikasema huyu at least ni mtu tunaelewana na yeye, na sababu unajua na mimi ni mtu nimelelewa kanisani, familia yetu imelelewa kanisani. Nikasema huyu ni mtu tumeelewana naye kabisa. Juu kila kitu hiyo wakati kila kitu ilikuwa tulikuwa tuna match kila kitu. Unaona? So venye nilipata kazi nikamwambia anaweza tunaweza kuja naye Nairobi, and then Nairobi hata biashara inakuanga sawa, naweza mfungulia duka hapa Nairobi kwenye atakuwa anauzia hizo mitumba zake. Unaona? Ndio tukatoka tu hivyo tukakuja Nairobi, tukaanza kuishi naye, tukachukua nyumba, tulianzia hapa kuishi nini, ilikuwa ni bedi sita, ilikuwa ni bedi sita tu ndogo, ndio tulianza kuishi na yeye hapo, ndio tulianzia. Ah, mwezi kama ya kwanza ya pili akakaa tu anakaa kwa nyumba. Mwezi ya tatu ndio nikamfungulianga sasa biashara juu nilikuwa nishapata pesa, nilikuwa nimepiga hesabu zangu, nikamfungulianga biashara ya mtumba. Sasa lakini pia yeye alikuwa amesomea mambo ya kushona, yeye alikuwa amesomea kushona nguo hiyo. So after alikaa after amefanya fanya mtumba kidogo, mambo yetu haikuwa mbaya, mambo ikaanza kuwa vizuri nini hivyo hivyo. So akaniambia ni vizuri juu hapa Nairobi ameona hii mambo ya kushona iko na pesa sana, upgrade ingie mambo ya kushona. Mi nikamsupport, nimekuwa namsupport by the way kabisa kwa kila kitu amekuwa akitaka, mi nimekuwa namsupport kabisa. Anaweza sema ako hapa, anaweza sema nimekuwa nikimsupport kwa kila kitu anataka. Akitaka hii mimi hata kama sina mimi ni heri niende niombe, nikope mahali nimpatie. Nimekuwa tukiishi hivyo. Nikamfungulia hiyo mambo ya kushona, akaanza kushona hivyo hivyo, akaanza kudistribute, akaanza kupata hizo madila na shule, kanisa, hizo mangungu hivyo kushona. So mambo ikaendelea, tumekuwa tuko sawa kabisa, tumekuwa tuko sawa. Hii pande yake yeye ana provide hivi, mi pande yangu na provide. Tumekuwa tuko sawa kabisa, unaona tumezaa hadi watoto watatu. Eh, huyu nimempeleka nyumbani, nyumbani si hata tushajenga tushajenga nyumbani, ukituangalia hivi tushajenga nyumbani.
Mm.
Nimempeleka nyumbani, mi pia nimeenda kwao, tunajuana na wazazi wake. Yaani ni ndoa tu ni ndoa imekuwa tu imekuwa imara kabisa. Mimi hata jana ukinionyesha hiyo maneno sijaamini hata, sijaamini hata hiyo simu nilienda kwa rafiki yangu hata nikamwonyesha hiyo simu pia yeye hata hakuwa anaamini sababu anamjua ni rafiki wa familia anakuja anatutembelea, hata yeye hakuwa anaamini.
Mm.
Sasa mimi sijaamini hata hadi sahii sijaamini kabisa. Juu nakaa hivi naona ni kama niko kwa ndoto ama ni nini. Tumekaa miaka 4 vizuri, hatujaisumbuana, hatujaikaa na tunakanga tu ni hizi kesi tu kidogo kidogo za pesa hii tuseme hiyo kidogo kidogo tu, kuna hiyo kuvutana kidogo ama kurudi kwa nyumba, hiyo mambo ndogo ndogo, si unajua, ama kurudi kwa nyumba kama masaa nimechelewa.
Mm.
Hiyo ndio makesi tumekuwa nazo sisi, hatujaikaa na kesi, hatujaikaa na kesi yoyote ya mahusiano kama kitu kama yenye niliona jana. Mi hata ni siamini, mi naona ni kama hata naota, naona ni kama yani, naona ni kama siyuko kwa hii dunia kabisa, na ndio maana nimekuambia, yani hata kichwa yangu haijakuwa vizuri kabisa kuzungumzia maneno kabisa. Hata nilipigia wazazi wake simu, pigia mama yake, nimepigia na mandi zake, niliwapigia jana, Ndio nataka nijue way forward ni gani, sababu mi bado sijaamini kitu inaendelea kabisa hadi kwa sasa.
Na hiyo siku uliatakiwa, ilikuwa aje hiyo siku?
Mm. Hiyo siku ilikuwa tarehe 2, ilikuwa tarehe 2 hii mwezi, hii mwaka mwezi wa pili.
Mm.
Ah, venye nilikwambia jana,
Mm.
jana hata sikukuelezea vizuri, niliumia kabisa. Mi nilikaa hospitali, niliadmitiwa kabisa, niliumia ile vibaya kabisa. Ah, hii mgongo, hii mgongo sasa hii iko na shida. Hii mgongo iko na shida sababu nilidungwa hapa. Unajua niliwekwa hiyo kitu alafu ikatolewa, so ili affect hii mgongo hapa. Na hii mguu venye nilikwambia jana, sasa hii siwezi stretch hivi hadi ikae straight kabisa. Unaona? Eh, mimi niliatakiwa, unajua nilifikiria hata ni watu, nilifikiria tu nilifikiria tu ni watu wa kawaida wezi, sababu hiyo time ilikuwa kitu saa 6, ilikuwa imefika saa 5, saa 6. Sasa mimi nilifikiria tu ni hao wezi wa nini, sababu walikuwa majamaa watatu, walikuwa majamaa watatu nakumbuka. Sasa mimi nilifikiria ni hao wezi tu wa kawaida wa kuiba simu ndio wameniattack. Hiyo ndio nilijua tu, sababu mimi sikuwa najua kitu yote inaendelea, sikuwa najua kitu yote inaendelea kabisa. Sasa unaona hadi jana wenye tulipata tu hizo messages ndio nilikuja kuangalia nikaona oh, nikaunganisha sasa, si unaona venye huyo pastor alikuwa amemwambia, ndio nikaunganisha, ndio nikajua oh. Sasa unaona hii kitu iliniharibia kazi, nikaishi kwa nyumba, nikaweka madeni. Nikwambie ndugu yangu, madeni niliweka, nilikuambia mimi nilisimamiwa na cover yangu, pesa zilikuwa zikaisha, hadi sasa michango zikakuja juu, bill ya hospitali ilikuwa imeenda juu sana, ilikuwa imeenda juu sana sababu nilikaa koma by then, nilikaa koma kitu kama some days, so hata kuongea nilichukua muda, kuongea kwanza kuongea tu vizuri ilichukua muda, sababu hapa kwa meno pia hapa hizi meno hata niliwekwa zingine hapa juu meno hapa zilikuwa zimeng'oka hapa hivi hapa hizi za hapa kwa kona wanazitanga ni molars, hizi za hapa kwa kona ile zilikuwa zimeng'oka.
Mm.
Jua wasi walinikanyaga chini wakanikanyaga na mwingine akanipiga hapa, so wa mwisho ndiye alinitunga hapa na mwingine sasa kuna mguu unajua ile venye ilianguka chini, mwingine alinikanyagia mguu, sasa ndio kama hii bone sasa ika twist. Nimeweka madeni juu hiyo. Mimi sikujua ni huyu Mama Nadia amefanya hii mambo yote imeingiana. Mimi nilifikiria tu ni wezi tu. Hata familia yangu hata yote ilijua hivyo. Ni wezi tu wa kawaida. Nikapoteza kazi yangu, nikajiweka kwa madeni. Unaona? Na hiyo wakati wote unajua kuna time ilikuwa inafika hata kwa nyumba unapata kitu imekosekana tu hivi. Unajua huyu alikuwa ananileta mbio sana. Mimi bado hiyo time niko ile bed rest, ni siwezi afford kutoka. Sasa hata namuulizia, wewe uliona kazi iliisha. Savings zote nilikuwa nazo ndio hizo nimetumia hospitali zote zimeisha. Sasa una expect nitoe pesa wapi? Ananiambia sitaki kujua, sitaki kujua. Wewe angalia venye utafanya hata kopa. Kopa. Namwambia wewe si kazi iko sawa. Ananiambia kazi sasa hivi mimi haina pesa, haina biashara, haina pesa. Wewe fanya venye utafanya, mi nataka nione umelipa nyumba. Hiyo ni kubed rest. Ni kubed rest kabisa sisi. Juu mgongo hiyo mgongo ilinisumbua sana. Nimekaa kwa kitanda vibaya sana. Juu hata kusimama nilianza kusimama kwanza na nini? Hiyo stick kwanza ndio ikakuja ikakuja ikakuwa sawa. So sasa naweza tembea but siwezi simama kitu kama 1 hour, siwezi simama. Na kukaa pia sifai kukaa Siwezi kaa sana, siwezi kaa sana, nikikaa sana yaani inataka tu na unaitwist twist, usisimame sana, usikae sana. Unaona? Sasa si unaona hata hiyo sasa hata kufanya kazi sasa ni ngumu kabisa. Hiyo kufanya hata kazi ni ngumu. Like maisha yangu sasa nikaa ilishaharibika. Kazi yangu nilikuwa na kazi tu iko sawa, nikapoteza kazi. Sasa mwili yangu iko na complications. Maisha yangu ni kama ilishachukua another turn, yani ilichukua tu mkondo ingine. Kwa kitu tu yani, kwa kitu tu ya ujinga kabisa, kwa kitu ya ujinga, kwa kitu imefanywa, kwa kitu imefanywa na huyu na huyo, kwa kitu imefanywa na huyu, hata sijui nitamuita nini, hata unajua nashindwa hata jina sasa namuita, hata juu nashindwa nimuite jina gani, na sitaki nimuite jina mbaya kwako, but sasa vitu amenifanyia, ameharibu maisha yangu kabisa kabisa, totally maisha yangu imeharibika kabisa. Sasa tulikuwa tunaongea jana na rafiki yangu, hata yeye alishtuka. Nilielezea huyo rafiki yangu hiyo mambo yote ile jana, mambo yote nimejionea, hata alishtuka. Sasa hii nafikiria nafuata ni nitoke kwanza, nitoke mbali na huyo kwanza, nitoke mbali na huyo.
Nilikuwa naona hata kabla umake hata decision, ilikuwa tu nimuulize tu mami, shida iko wapi yenye umekaa tu na mzee vizuri, ana mambo mengi, wewe umeamua tu kumchezea tu hivyo, hata kama ni kumchezea, huna huruma.
Ah. Hmm.
Kama nini imefanyika ndio nisikujaji. Ulianzaje na pasta?
Kwanza nataka niombe msamaha kwa yote yenye imetendeka. Sikukuwa najua hii mambo inaweza fikia hapo. Mm, lakini venye tulihama kutoka Nakuru tukakuja Nairobi, ndio nilibadilisha kanisa nikajoin hapa kwa Pastor Job mahali sasa ndio tunaendanga. So nikakuwa mshirika hapo, wakaona niko committed, wakanipatia hata cheo ya youth pastor.
Nini likufanya ukabadilisha kanisa? Nini likufanya ukabadilisha kanisa?
Kwa sababu saa ingine vitu ya Ukristo huwezi elewa. Nilisikia tu roho yangu ni kama iko na mwito wa kwenda pale. Sasa ndio nikaamua niende nijoin hiyo kanisa. So hii shida yote kuna yani hali tulikuwa napitia kwa maisha, saa ingine changamoto, saa ingine biashara si mzuri, vitu kama hizo. Alafu kuna wakati huu first born wetu Nadia alikuwa mgonjwa sana. Sasa bill kwa hospitali ikafika almost 25,000. Sasa ile harakati ya kuenda kanisani ni tuombe na pasta, kamwelezea hiyo shida, akasema atanipatia ile pesa. Lakini sasa sikuwa najua ile pesa itakuja kuniletea hii shida. Sasa mzee sikumwelezea hiyo pesa nilipewa na pasta, nilimwambia tu kuna anti yangu fulani amenipatia, lakini nitamrudishia tu nikimlipa polepole kama deni. Kafikiria labda amenipatia tu kwa ile roho safi, ile Ukristo ya kusaidiana, lakini haikukuwa hivyo. Sasa baadaye after a week ndo aliniambia ile pesa nilikupatia. Alafu sasa nikamuuliza unamaanisha aje? Akaniambia itabidi utafute njia yenye utarudisha. Nikamwambia kwa saa hii siwezi rudisha na mambo ni ngumu. Sasa akaniambia wewe ni mtu mzima, nataka ukuje tutasort hii mambo. Sasa hapo ndo niliingia kwa mtego huyo pasta. So nikifikiria ingekuwa a one off kind of thing, tutamalizana na hiyo deni, hiyo pesa iishe. Ikakuwa tena imekaa kama ni kitu anataka ikuwe mtindo. Sasa ndio nikajipata nimeingia kwa relationship na huyo pasta. Sasa ikakuwa tena ni kama ndio nikashika mimba katika hiyo harakati. Venye nilisema nitamuexpose, akaniambia yeye huwa hatishwi na watu na nimempata hapo, kuna mahali nitampeleka. Sasa akasema ningojee nitaona venye atafanya na venye atadeal na mimi venye nimemtishia. So sikuwa najua kama hiyo sasa ndio ingekuja, bwana yangu ndio angekuwa the victim.
Kwa hii mambo yote. Sasa ya venye alimuattack, sasa ndio akaniambia hiyo ni kama hiyo ni first warning. Nikiendelea hata mimi ninaweza potea, hata watu washindwe mahali watanitoa. Sasa nikakuwa niko tu kwa hiyo situation, yani niko tu kwenye giza, hakuna mtu mwenye naweza ambia chenye napitia. Tena mzee ni huyu sasa bado ameumizwa. Sasa hata mimi nilikuwa napitia hali ngumu sana kwa roho yangu. Haikuwa mapenzi yangu mambo ikuwe hivi. Naomba msamaha sana.
Na sasa mzee angekufa juu ya hizo vitu, ungefurahia?
Hapana.
Pasta bado mnaendelea kuongea?
Aa, nilikuja nikamblock. Siongei naye tena.
Ndio kanisa bado naenda?
Hata kanisa siendi, niliacha.
Mkubwa, nao that umeona kitu kama hiyo, unaona hata hii ni kesi inafaa hata polisi. Kwa kama alichapwa hivyo, hata wewe unaona angeuliwa. Na unasikia vizuri wa pasta tena anaongea macho ngumu akisema ati amefanyia wengi, wewe si wa kwanza.
Mm.
Ongea tu na mzee wako, maybe yeye atakuforgive, yeye anajua mimi siwezi ingililia.
Sasa huyu anafaa kuongea nini? Huyu anafaa kuongea nini? Sababu unajua huyu na muuaji, huyu na muuaji. Hmm? Wewe nikukuulizia swali. Huyu na muuaji unaona wako na tofauti? Hmm? Huyu na muuaji wako na tofauti gani? Huyu na muuaji, sababu ni mtu alinipangia. Huyu ni kama yeye ndiye alinipangia. Kama amekuwa akijua hii wakati wote, amekuwa akijua kabisa vitu inaendelea. Huyu si ni mtu ataniua tu. Si ni mtu ataamka tu aniue hata usiku. Hao ndio wanauanga watu hao. Ama ujisikia watu wamekaa kwa ndoa sijui miaka sijui 20 alafu unapata wanauana, unashangaa kwa nini. Unajua nimekuwa nikishangaa kesi kama hizo, kumbe ni kesi, kumbe si kitu, ni kitu kama tu hii. Huu ni muuaji kabisa. Huu ni muuaji. Huyu mimi hata hakuna kitu tunaweza ongea. Hakuna kitu tunaweza ongea kabisa. Sababu hata hizi vitu anaongea hizi, siamini kitu hata anaongea hapa. Siwezi amini mtu kuanzia leo kabisa, siwezi muamini. Huyu ni mtu amenilalisha. Nilikuonyesha alama niko nazo kwani? Nilikuonyesha alama niko nazo. Eh? Hapa nikitoa nguo hapa nimekanawa kanawa hapa. Hapa hii kitu hii alama hata hizo mauzi hata bado hazijaisha, unaiona tu. Ukiangalia tu unaiona tu. Juu ya huyu na huyo
Kwa hivyo unaona kama mzee unaweza amuaje sasa kwa hii kesi, hii kesi yote iko kwa mkono yako.
pasi. Sasa mimi nimepigia jana, nilifanya kupigia mamake, sijamwelezea, sikumwambia, nilimwambia tu nataka tuongee, tupatane. Nikapigia na my in-law nikawapigia, nikamwambia tunafaa tupatane tuongee, sababu hii familia tukiona tu hata wazazi walibariki hii familia. So mi nataka mama yake kwanza akuje na my in-law wake wakuje, tukae chini niwaelezee story yote, alafu ikiwezekana pia huyu na huyu pasta wake wafanye nini, wakuwe hapo, unaona, wakuwe na yeye na huyu pasta wake wakuwe hapo, sababu sasa hii hata nikitoka hapa leo itabidi hata nimeenda kwa polisi, sababu pasta huyu ni muuaji, unaona, huyo pasta ni muuaji na huyo ni mtu anafaa tu, lazima nimchukulie nini hatua kisheria kwanza. So nataka in-laws wake wakuje, tukae chini tuongee si wote na huyu. Unaona venye analialia hapa anajifanya na ni yeye ni muuaji. Unaona venye anajifanya. Nataka wakuje tukae chini tuongee wote. Na huyo pasta ikiwezekana hapo hapo. But hata asipokuwa hapo, yeye naenda kumchukulia hatua. Huyu ni mtu alikuwa anataka kuniua.
Wakuje tukishakaa tukishaongea ndio tuelewane. Sitaki kuongea mambo mingi, but mimi venye naangalia na venye naona hapa hii familia sioni kama itaendelea tena, sioni kama itaendelea. Ndio nataka hiyo siku tukishakaa ndio tu decide juu sasa unajua sitaki watoto tuweke kwenye hali mbaya, unaona, watoto hawafai kubaki kwa hali mbaya juu hawafai hata kujua hii mambo yote inaendelea. Sitaki hata wasikie wajue ati venye baba alikuwa ameumia, ati ndiye alikuwa amefanya. So nataka familia ikishakaa, tukishakaa chini si wote ndio to make decision, unaona, to make decision si wote.
Tunaona hata actually hiyo ndo the best juu hata mimi hapa siwezi waamulia sana. Maybe tu hiyo siku kama nitakuwa nitashukuru sana. Na mimi vile umesikia hata in-laws wakuje wakuwe involved, ndio hata watoto tuone mambo yanaendelea vipi.
Juu sitaki watoto wateseke, waumie, lakini huyu stori zake mimi tushamalizana.
Eh, waumia ama wapone.
Sasa mimi hata si tushamalizana hapa, mimi hata na tushamalizana huyu stori zake hivi. Acha mbaki na yeye hapo.
Tafadhali,
Acha kunishikashika wewe, acha kunishikashika wewe.
tafadhali.
Hii lazima uite tu wazazi juu hii ni noma. Na mimi niseme tu ni kati ya kuna.